Aliman, kuwa ni mwenye elimu, au mutaalliman, au kuwa ni mwenye kutafuta elimu, au muhibban, au kuwa ni mwenye kuipenda elimu, au mustami'an, au kuwa ni mwenye kuisikiliza hiyo elimu. Fala takunil khamisa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi allama bilqalam, allama al-insana ma lam ya'lam, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad al-mab'uth rahmatan lil alamin, liyatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum al-kitaba wal hikma, wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam, amma ba'd. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rahma zimwendee kiongozi wetu wa daraja, kiongozi wetu wa umma, mtukufu wetu wa daraja, ambaye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, nakumbusha hakika ukumbusho utawafaa wale wenye kuamini. Kwa ndugu zanguni katika imani, kabla hatujaendelea na ukumbusho huu, ningependa niwakumbushe tu ndugu zangu Waislamu wana Kayfa TV online, usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ukiweza. Tukiendelea insha Allah, alyawm sawfa natadhakar an arba masail alladhi yajibu alaina an taallum. Tutakumbushana au tutajifunza mambo manne ambayo sisi kama Waislamu ni lazima tuyafahamu. Mambo hayo ni yapi? Alula alilm, jambo la kwanza kabisa ni elimu. Wathania, na jambo la pili alamalu bihi. Hiyo elimu kishaifahamu, basi alamalu bihi, kuifanyia kazi hiyo elimu. Wathalithatu, na jambo la tatu ad-da'watu ilayhi, kuilingania hiyo elimu. Warabi'atu, na jambo la nne asabru ala al-adha fihi, kuwa na subra juu ya maudhi ambayo yatapatikana katika hayo mambo yote ambayo tunayazungumzia, katika kutafuta elimu, katika kuifanyia kazi hiyo elimu, katika kuifikisha hiyo elimu. Yote haya mambo lazima uwe na subra juu yake. Tukianza na jambo la kwanza la alilmu, elimu. Hii elimu ambayo tunasema hapa lazima uifahamu, lazima ujue katika vitengo au katika makundi matatu. Hiyo elimu lazima iwe maarifatul abdi rabbahu, niwe ni mja kumfahamu Mola wake, wa maarifatul abdi nabiyahu, na mja kumfahamu mtume wake, wa maarifatul abdi dinahu lislami bila adilla, na mja kuifahamu dini yake ya Uislamu kwa dalili. Kwa ndugu zanguni katika imani, wewe kama Muislamu, jambo lako la kwanza na la msingi ambalo lazima uzingatie ni lazima kitu chochote unachotaka kukifanya lazima uzingatie mlango wa elimu, kwani tumeshaambiwa na Imamu Bukhari anatuambia kwamba babu ilmu qabla alqawli wal amali, mlango wa elimu kabla ya kuzungumza au kabla ya kutenda jambo lolote. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, niwahusie, ikiwa kwanza kuhusia nafsi yangu kunako kuitafuta elimu. Tukiangalia jambo la pili, anasema al-amalu bihi, kuifanyia kazi hiyo elimu. Ukiangalia katika Surat Al-Asri ambayo inazungumzia dalili haya mambo yote, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal asri. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa kuapa Wal asri, na hapa katika zama za asri, innal insana lafi khusri, hakika mwanadamu yu katika hasara. Illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Baada ya kusema katika aya ya pili kwamba hakika wanadamu wote wako katika hasara, basi akaanza kuwachambua ayo kuwaweka wale ambao hawapo katika hasara ni wapi, akaja kuwafafanua kwa kusema illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini. Mtu wa kwanza alladhina amanu, yule ambaye alifanyaje? Aliyeamini. Mtu wa pili wa amilu salihat, na akatenda yaliyokuwa mema. Ndipo ukiangalia katika yale mambo manne ambayo tumesema lazima mtu yafahamu. Jambo la kwanza tumesema alilmu. Ukilinganisha katika sura hii ndiyo jambo la kwanza hapa, alladhina amanu, wale walioamini. Kwa nini tunasema wenye elimu na walioamini tunaweka grupu moja? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameshatuambia katika surati Al-Mujadila aya 11 kwamba yarfa Allahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajat, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua juu wale ambao walioamini, walladhina utul ilma darajat, na wale wenye elimu anawanyanyua daraja za juu kabisa. Kwa hiyo amewaweka pamoja. Vile vile Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasemaje katika hadithi yake kwamba qul amantu billahi thumma istaqim, kwamba sema nimemwamini Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema ai, baada ya kushuhudia hilo, thumma istaqim, kisha kuwa na msimamo katika kuipambania hiyo imani yako. Bimaana ili mtu awe ni mwenye kuamini, awe mtu aitwe ni muumini, mtu aitwe na imani, lazima aitafute kwanza elimu, aijue hiyo imani ni nini, imani inahitaji vitu gani, imani ina nguzo gani, imani inataka mambo gani. Basi ili ufikie level ya uaminifu au muumini, lazima uwe na elimu. Ndio maana tukasema lile jambo la kwanza la ilmu tunaliweka sawa na huku katika surat al-Asri, alladhina amanu. Tukiendelea na hii aya, baada ya kusema alladhina amanu, akasemaje? Wa amilu salihati, na waliofanyaje? Wenye kutenda yaliyo mema. Kwa hiyo tukiangalia na kule kwenye mambo yetu manne ambayo ni wajibu na ni lazima kila Muislamu ayafahamu, tunakuta jambo la pili tumesema al-amalu bihi. Kwa hiyo ukilinganisha al-amalu bihi, ukilinganisha na aya au maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa amilu salihat, unakuta ni jambo lile lile ambalo tunasemaje, lazima utende yaliyokuwa mema. Ile elimu uliyoipata, elimu ambayo tunasema baada ya kuamini utafuta uumini au kuwa muumini ni vipi, ukaweza kuelewa huo uumini, ukafikia level ya muumini, basi lazima uwe ni umetenda yaliyokuwa mema. Ndio maana hata katika aya nyingi katika Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa amri katika wale walioamini. Ukiangalia aya nyingi, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, za kutosha, akiwa anawaamrisha wale ambao wana sifa ya kuwa ni waumini. Kwa ndugu zangu katika imani, hili ni jambo la pili. Jambo la tatu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema illa alladhina amanu, la kwanza, wa amilu salihati, la pili, watawasau bil haqqi, wakahusiana katika haki. Ndio tunalinganisha na jambo la tatu kule tulisemaje? Ad-da'watu ilaihi, ni kufanyaje? Kuilingania hiyo elimu uliyoipata. Baada ya wewe kutafuta, mfano umetafuta elimu ya kuswali, Wa amilu salihati au alamalu bihi, ukaifanyia kazi ukaanza kuswali, basi stage inayofuata au jambo la tatu na ukulazimu wewe ad-da'watu ilaihi, kalilinganie hilo ambalo wewe umelielewa katika Uislamu wako. Akamalizia aya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema watawasau bilhaqi watawasau bisabri, watawasau bisabri, na wakahusiana katika subra. Bimaana utalinganisha na kule jambo la nne tumesema asabru ala aladha fihi, kuwa na subra juu ya maudhi utakayopata katika kuitafuta hiyo elimu, kuifanyia kazi hiyo elimu, hai kuifikisha hiyo elimu. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaifikisha hiyo elimu baada ya kuipata na kufundishwa Uislamu katika kwenda kuisambaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unaangalia mfano alipokuwa katika mji wa Taif, alipigwa na mawe, alipigwa kila aina, alifanyiwa maudhi kadha kadha wa kadha, lakini kwa sababu alikuwa anafikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa anafikisha ile elimu aliyoipata, ndio maana akawa na nini? Na subra. Kwa hata sisi Waislamu ni wajibu juu yetu kuwa na subra katika kuitafuta elimu, kuifikisha elimu na kuifanyia kazi hiyo elimu. Ndugu zangu, ni kwa kumalizia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kun aliman, kuwa ni mwenye elimu, au mutaalliman, au kuwa ni mwenye kutafuta elimu, au muhibban, au kuwa ni mwenye kuipenda elimu, au mustami'an, au kuwa ni mwenye kuisikiliza hiyo elimu. Fala takunil khamisa, wala usiwe katika kundi la tano, fatuhlika, utaangamia. Kwa ndugu zanguni katika imani, niwahusie, ikiwa ni wa kwanza kuhusia nafsi yangu kunako kujikita na swala zima la kutafuta elimu. Elimu ina umuhimu mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu wewe itatokea upo katika furaha, upo katika huzuni, umepata sherehe siku ya harusi, utahitaji waite kina nani? Utaenda kuwaita kule bodaboda waje wakuongezee shughuli yako? Hapana. Utawaita wauza maduka, wauza magenge, waje kuongezea biashara yako? Hapana. Utahitaji umuite shekhe, na hautamuita kwa sababu labda ni Shekhe Hassan au Shekhe Nawawi, la hasha wakalla. Utamuita kutokana na nini? Sababu ana elimu. Kwa tunaita ile elimu yake, sio kama tunamuita yeye. Kwa cha muhimu hapo, lazima elimu itafutwe. Wakati wa furaha tumechukulia katika sherehe harusi, unafurahia ili uweze kupata wako halali, utamwita nani? Shekhe, ulama, ustadh mwenye elimu atakusimamia. Wakati wa huzuni, umepata msiba, nani atakuongozea mazishi yako? Utahitaji kumuosha maiti yako, utamuosha bila elimu? Kumvika sanda bila elimu utaweza? Kufanya lolote bila elimu utaweza? Ndugu zanguni katika imani, tuzinduke. Ndugu zanguni katika imani, tufunguke, tuzinduke, tutoke katika huko kwenye giza, tuingie katika nuru. Hata hawa madaktari unaona wanakutibu, lazima awe na elimu. Chochote unachotaka kukifanya kwa ufanisi lazima uwe na elimu nacho. Ndiyo maana narudia maneno ya Imamu Al-Bukhari, babu al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Kwa hayo machache, ashkurukum biistimaikum, wabillahi tawfiq, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.